Nitumie nafasi hii kutoa clarification kuhusu zao la korosho. Mheshimiwa Spika, kumekuwa kuna upotoshaji mkubwa sana na upotoshaji huu umepelekea dunia kuamini kwamba korosho yetu imeoza, kumbe sio kweli. Mheshimiwa Spika, mimi baada ya kuapishwa nimetumia wiki nzima nikienda ghala kwa ghala kwenye mikoa inayolima korosho. Korosho yetu iko katika hali nzuri. Kwa waheshimiwa wabunge, niwaombe tuweke utaifa mbele na uzalendo mbele. Hakuna korosho ambayo iko reject hata moja. Korosho yote ni grade 1 na grade 2. Sasa tunapowasiliana na wanunuzi duniani, kuna watu bado wanaendelea kupotosha kwamba msinunue korosho ya Tanzania sio safi. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, nitumie bunge hili na kuambia wananchi serikali is open for business. Korosho yetu ina ubora. Waheshimiwa wabunge mnaotoka kule mnajua, tuwe wamoja, tushirikiane, taifa moja kuhakikisha tunawasaidia wakulima wa korosho. Tutoe hii korosho, lakini msimu unaokuja tukijipanga vizuri, Mheshimiwa Spika, hata zao la korosho bado lina potential kubwa ya kuwasaidia wakulima wetu. Kwa Mheshimiwa Spika, kwa sababu ya muda niseme kwamba kuhakikisha viwanda vilivyobinafsishwa vinaanza kufanya kazi, lakini pia tunafungua fursa za masoko za kimataifa kwa kushiriki katika forum za kimataifa kama World Economic Forum, kuhakikisha tunashirikiana na balozi zetu kuwa na mkakati mzuri wa kutafuta masoko ya uhakika. TanTrade tunaireform upya ili iweze kujikita katika kuhakikisha inakuwa interface ya nchi na dunia kutafuta masoko ya wakulima wetu. Lakini sambamba na hilo Mheshimiwa Mpina, Waziri wa Mifugo na Uvuvi, pamoja na Mheshimiwa Japhet Hasunga, Waziri wa Kilimo, tumejipanga katika kuhakikisha tunafungamanisha hizi sekta na kuhakikisha tunaongoza serikali na Watanzania kwenda kwenye uchumi wa viwanda kupitia value adding. Mheshimiwa Spika, nitaka kumalizia na swala la blueprint. Serikali tumeanza katika bajeti hii, kodi kero 54 zimeondolewa na tayari tuna action plan. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, ni kuomba wewe pamoja na wabunge tushirikiane katika kuhakikisha tunaondoa unnecessary red tapes ambazo zimekuwa zikiwakumba wafanyabiashara nchini, na serikali katika hili nia yetu na tumejipanga vizuri katika kuhakikisha tunafanikisha katika hilo. Kikubwa ni change of mindset. Yaani Watanzania tuichukulie biashara kama ni fursa ya kutengeneza ajira kwa vijana na akina mama nchini, lakini private sector development ndiyo engine ya kusaidia uchumi wetu ukue na ukue katika namna ambayo ni sustainable. Kwa Watanzania ile mindset ya kufrustrate biashara tutokane huko, tu facilitate kila mmoja katika nafasi yetu ili private sector iweze kuwa na kutengeneza ajira kwa vijana na akina mama, na tutafanikiwa katika hili kama tutashirikiana kuhakikisha blueprint na action plan yake wote tunashirikiana kwa pamoja kuhakikisha inatekelezwa. Na wizara yangu tutahakikisha sera za viwanda ambazo ni za mwaka 2003 nilizozikuta, Mheshimiwa Spika, tunafumua zote na kuupdate, kwa sababu ukitegemea kwenda kwenye uchumi wa viwanda kwa kuwa na engine ya Vitz.